Lakini uzuri alipopatana na kile kilima, akaangalia kuna mlima ambao ni mkubwa ambaye angeweza kuupita ama kuuvuka. Akasimama pale akashangaa nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema Zakaria naye akatokea, ambaye ni mtumishi wa Mungu, akaweza kunenea ule mlima na akauamurisha ukawe tambalale. Ninaomba tunapomalisha mwaka, mlima ulio mbele yako uamurishwe uwe tambalale, ukapate kupita kwa jina la Yesu. Sema amen. Nikakuambia nitakunenea kuchipuka, nitakunenea kurejeshewa, nitakunenea kuendelea na kukamilisha vyema hadi mwaka uishe kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hivyo anasema nini? Akajibu akaniambia, Zerubabeli akaambiwa na Zakaria nini? Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Akasema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, si kwa nguvu ulizo nazo, si kwa mamlaka ulio nayo, lakini ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kuanzia leo, Roho Mtakatifu aamurishe kilicho mbele yako kikaondoke, ili ukafanikiwe kwa maisha yako. Ninaomba Bwana aamurishe huo mlima akaunenee ukawe tambalale, mlima ambao umezuia biashara yako, mlima ambao umezuia pesa zako, mlima ambao umezuia watoto wako, mlima ambao umezuia ndoa yako, mlima ambao umezuia huduma yako. Ninaomba leo Bwana akaunenee kama vile alinenea Zerubabeli, akamwambia mlima ulio mbele ya Zerubabeli, leo ninaenda kukutangazia, leo utawekwa chini, leo utakuwa tambalale, ili Zerubabeli akapite juu yako. Sema leo mlima ushushwe. Sema leo mlima ulio mbele yangu ushushwe. Ninaomba neno la Bwana liandamane nawe. Kila kilima ambacho kiko mbele yako, ambacho kimekuzuia ukiendelea, kilima hiki Bwana akazungumze nacho kikakue. Akaambia iko mbele yako, Yesu aiamulishe iwe tambalale. Ninaomba Bwana amulishe ishuke chini. Kuna sauti leo ninasikia kwa hii hema, haijalishi ni wakuu wa anga wengi, hata wengine ambao waliingia kwa madhabahu hapa, hata wengine wako maeneo haya. Ni kweli ni wengi walitangulia, lakini wameungana wote, hata wale ambao wametushonea vitambaa wakaunganika wote wafunge. Lakini ninatangaza leo, kuna nguvu ninasikia mahali hapa. Sitaenda kushusha hiyo milima, sitaenda kushusha hiyo mipango, sitaenda kuamurisha leo kwa jina la Yesu. Leo sema wataamulishwa. Sema kila kilima kiamulishwe. Sema kila roho ya kufunga iamulishwe. Sema kila roho ya setback iamulishwe. Sema kila roho ya umasikini iamulishwe. Na roho ambayo inazuia familia zetu, na roho ambayo inazuia kazi zetu, hiyo ndiyo milima wapendwa. Sema milima ndiyo hiyo. Sema hiyo milima iondoke. Kuna milima ya magonjwa, kuna milima ya pesa. Ukishika pesa inatawalia kupata kazi. Hiyo ndiyo milima leo Mungu anasema ikashushwe. Sema milima hiyo ishushwe. Ninaomba inaposhushwa upate njia ya kupita. Milima iliposhushwa kwa Zerubabeli akapata kushuka, akapata kuendelea. Ninaomba milima ikiondolewa, pata neema ya kuendelea, pata neema ya kumaliza mwaka, pata neema ya kumaliza vyema. Sema nitamaliza vyema, sema nitatoboa vyema, sema nikakamilisha vizuri. Leo sauti ya Bwana inasema milima itashushwa iliyo mbele yetu na tutapata kusonga mbele. Ninaomba milima kwa biashara zetu, milima hiyo ikashushwe. Sema milima hiyo ishushwe. Ninaomba milima ambao imewekwa mbele ya madhabahu ya Family Deliverance Church ili tusiendelee mbele. Ninaomba hiyo milima ishushwe, madhabahu iendelee kuendelea, madhabahu iendelee kusonga kwa jina la Yesu. Sema tunapokea neema. Sema kunao sauti ya Mungu inanena. Sema milima inashushwa leo. Sema milima zinashushwa leo. Sema malama, sema milima ya magonjwa ishushwe, na si kwa uwezo na si kwa nguvu. I like it. Si kwa vina.
Si kwa sababu ya omena umekula, si kwa sababu ya manoko umekula, si kwa sababu ya mulenda umekula, si kwa sababu ya mudhokoi, no. Forget about that. Na ujue ya kwamba Mtakatifu kwa ajili ya huduma yako. Sema leo milima ishushwe. Sema leo milima zishushwe. Sema milima zilizo mbele yangu. Sema leo siondoke. Sema siondoke. Sema sinenewe leo. Zerubabeli akaambiwa na nabii wa Mungu Zakaria, wewe Zerubabeli unataka kuendelea, lakini nikiangalia mbele kuna mlima. Lakini nabii akasimama kwa nafasi, akaamulisha mlima ukawe tambalale. Nabii wa Bwana amesimama kwa madhabahu, amulisha huo mlima ukuondokee, amulisha magonjwa yaondoke, amulisha maumivu yaondoke, amulisha vita iondoke, amulisha umasikini uondoke. Sema huo mlima ulio mbele yangu leo ninauamurisha, leo tunauamurisha ukapate kuwa tambalale. Sema kwa jina la Yesu. Na ninaomba ukiamurisha uondoke, ukatoke kwa spidi mingi ya kumaliza, uchomoke pia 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 pia, ujimali. Sema nitamaliza mwaka. Mlima ukiamrishwa ukiondoka, watastuka ushavuka mwaka. Waliosema hautamaliza, tukitoboa wateule, kanisa la Yesu Kristo isiyo na manguo na malakalaka na mandoandoa, ninasikia tunamaliza vyema. Sibahatishi ninachonena, ninakiongea kwa anga yako, ninakiongea kwa maisha yako. Unaenda kumalizia mwaka
Kwa nguvu za babu. Mwingine akaniambia mimi nitaenda niambie babu mwaka ni kama unaisha, si mshirika. Babu mwaka unaisha, si unianga, si unitengenezee mambo, mimi nimeteseka sana. Si kwa nguvu za babu, ni kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko inaniambia mteule ategemea mwanadamu amelaaniwa. Wacha kutegemea babu ana nguvu, wacha kutegemea shosho ana nguvu. Maandiko ya Mungu inasema, nani wewe e mlima mkubwa? Hiyo ni swali. Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambalale. Ninaomba huyo ambaye anajiita mlima mkubwa mbele yako leo aondolewe, leo afanywe tambalale katika jina la Yesu. Hata kama ni nani ambaye alisema nimeweka uchawi, nimesimamisha uchawi mbele yako, ninaomba leo uchawi wake ukashushwe
in the name of Jesus, na utembee juu yao, kwa maana maandiko inaniambia ya kwamba nimewapa uwezo na mamlaka ya kukanyanga juu ya nyoka na nge na nguvu za giza, na hakuna kitakachowadhuru. Ninaomba hiyo laana ikashushwe leo, ukaipite juu yake. Wakati mlima ulishushwa chini, Zerubabeli alitembelea juu ya huo mlima, mlima ambao kabisa
na shosho. Mwishoni nikaongea na shosho, tafadhali nimekuja kabisa uniombee nisianze kutumika na shosho. I like such people because you know shosho kabisa kupitia kwa hii simu. Anaweza kuwa shosho akacheka sana, mwana wa ayeko. Shetani anatumia kakitu kandogo tu utafute ule mtu. Pili alishikwa na ID. Ikabidi apigie shosho Joanna msasi mwingine ili tu shosho. Pili amekuwa hana ID miaka yake yote. Lakini ikawa sasa vile alienda kule, sasa lazima shosho apeane majina yake na apeane ID yake. Shosho akaambia Vivi, mwana ulipotelea hiyo miaka yote, nasemanga ulikufa. Tafadhali ninaomba kuja tutafute ilipotelea kwa sanduku. Bibi aliniambia mimi siwezi, alienda kwa mzee. Aliniambia singeenda huko ningetumia simu tu. Akaambia shosho simu zilikunja, pia yule kazi ni yako hapo tu apige simu picha anitumie. Akamwambia yeye ilipotea, wewe kunja tu tutafute iko kwa box yangu. Na hiyo box yangu hakuna mtu ataingia hapo isipokuwa wewe. Bibi akaniambia basi nimejua sasa kashushu kameanza sasa nikaribia hapo kanipe tu vitu twake. Bwana Yesu asifiwe. In the name of ID. Wakasumbana akamwambia haya bado kabla sija haya kama umekataa kuja basi hebu tuma pesa kidogo, hebu tuma 100 at least ndio nikutafutia ID. Bibi akaniambia nikajua sasa ni sadaka ya kujiconnect na shosho.
Nikamwambia shosho sasa simu iko ukituma ndio nitatuma na mimi,
Sikuwe mjanja.
Sikuwe mjanja kuliko wao. Bibi akaniambia nini? Nilimwambia shosho kwanza nitumie hiyo picha, alafu ukishatuma
utakunywa soda hakuna shida. Kalipotuma kakakauka na kakablokiwa.
Kwa jina la Yesu ukimalizana na wao block Bibi akaniambia baada ya kutumiwa majina
wao in the name of Jesus. sasa na akatumiwa ile picha, akaniambia we shosho wetela muno watangoja sana. Na akasema yuno niendie kithembe nitaenda kwa mchungaji aniombee na nilete hii ID kwa sababu sasa hii ID kumbe vipi kuna siri lazima mtatoboa.
Kumbe Faith ile majina tunamuita si hiyo, alifanya kujipatia majina.
Mungu akufiche, Mungu akufiche, Mungu akufiche, Yesu akufiche, wakutafute miaka nenda rudi, wasiwahi kuona kwa jina la Yesu. Sema amen.
Wewe unafikiria nimetafutwa namna gani? Mambenda ananiambia ati alituona na watu fulani hapa ati tuko huko Mombasa. Anambia mimi wacha hizo sehemu. Picha yetu ndio mlibeba ya kanisa. Picha yetu ndio walipe. Na nikamuuliza na au comes.
Kamata hiyo.